Naomba niikumbushe tena serikali, lakini hasa ofisi ya mwanasheria mkuu kuendelea kukumbuka kwamba nchi hii katika sheria zake zinaanzia kwenye katiba ambayo ndiyo sheria mama na ndiyo mwongozo wake. Lakini sio katiba peke yake, lakini pia kwa sheria ndogo zinaanzia kwenye sheria mama ambayo inampa mamlaka yule ambaye anakwenda kutunga sheria ndogo hizi. Lakini mara nyingi sana kumetokea matatizo ya kwamba waandishi wetu wanasahau kwenye uandishi kuweka mamlaka hayo au kutambua mamlaka hayo. Lakini sio hilo tu kutambua mamlaka, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tumeona katika baadhi ya sheria zikiwemo sheria zile zinazozungumzia masuala ya mazingira, kwamba unakwenda unakuta sheria ambayo inapewa references haifanani kabisa na sheria ambayo imeletwa mbele yetu kama kamati au kamati yako ya sheria ya Bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwangu nilianza kusema kwamba leo nasimama kuendelea kuikumbusha serikali yako mambo ya msingi ambayo ni lazima yaendelee kuangaliwa katika utunzi wa sheria ndogo hizi. Na katika mambo hayo ya msingi zaidi ni kuendelea kukumbuka wapi mamlaka imetolewa, lakini pia zile principles za drafting za sheria zetu, lakini pia kuangalia kwamba sheria zenyewe zinaendana na hali halisi ya maisha ya Watanzania ambao wanakwenda kuathirika kwa namna moja nyingine na sheria hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja ya kamati. Asante sana.